Katika mechi ambayo sizitiliage hata manani, mechi ya Simba na nani, Simba na Azamu. Huyu muuza juisi na huyu muuza juisi, yaani kesho hapa atakuwa na gea na juisi tu. Azam Cola zinakuja huku, Mo Energy zinakuja huku, kwa kesho hamna mpira hapa. Sasa wewe rafiki yangu, kuna maji hapa, majuisi matupu, na kesho sikukuu kwa hapa. Mechi ilikuwa leo. Mechi ya kesho ni kuja kupeana Azam Cola na Mo Energy tu hapa, hamna mechi kesho ndugu yangu. Sasa hao maana mechi za mwisho wanatambishiana, yaani mechi za mwisho kila mmoja kashinda 4-1, wote wameshinda mechi na akaweka kiulizo, itakuwaje tutapokuja kukutana? Na mimi nakatisha pale pale kwamba hapa hamna mechi Simba na Azamu, pipa na mfuniko ndugu yangu.
Ila mtani anazidi kukuemea, mtani anazidi kukuemea na kukaribia.
Nani mimi na pointi ngapi? Mimi nina pointi mpaka sasa hivi na kumi na ngapi? Kama 12 hivi. Atanikutia wapi mimi, ananiemea wapi? Sasa mwache aje arukeruke hapa kesho, lakini kunifikia mimi kukaa kwenye kiti cha wafalme hawezi. Kwa endelee kukaa kwenye kile kiti chake kile cha kipimbiga kule nyumbani, nataka kipimbiga. Kwa endelee kwenye kiti chake cha kipimbiga huku juu huko kwa watu wako wazao kujimwambafai, tunapigwa na upepo kule juu tunajimwambafai. Hata subiri sana ndugu yangu, bado sana. Kwamba sasa hivi sisi hatubabaishwi na vinyama vidogo vidogo, kwamba mimi sasa hivi ninapokutana hivi vyote ni vimende, na vimende siku zote hutumia tangu unaweza ukakanyaga hata kwa nyayo. Kwa hiyo mimi washauri wana Yanga, Yanga kila unapokwenda hata huko Zanzibar, ukiona mfuko unaruhusu jimwambafai, nenda. Ikiwa inakuja taifa njoo kule mikoani wajimwambafai. Yanga hii ni mwingi wa kuwagonga gonga tu na tutagonga. Piga kelele, shangwe zote ziende kwa Fiston Mayele. Imeisha hiyo.
Wa Utopolo, mwaka tunaufungaje?
Yes sir. Mwaka tunaufunga namna hii. Hatari Fiston Mayele. Unajua kwa nini nimeanza na Fiston Mayele? Kwa sababu Dodoma Jiji yeye alikuja nikawa namrushia ile mikuki, nikawa nampiga kwa kutumia ile mikuki ile. Yule golikipa wake anajifanya ana punch ile mikuki, lakini nikimwambia kwamba hiyo mikuki unaodaka, subiri nitakuonyesha kazi. Nikaanza kutumia one missile, kuna makombora yale yanayositwa, brother utatoa. Kwa hiyo ikabidi nitumie mabomu yale ambayo likipigwa, yani katika kijiji hiko kuanzia kunguni, mbu, sisimizi wote lazima wafe. Kwa hiyo nilivyopiga lile bomu, nikawa najifumulia tu ndugu yangu. Alafu kitu kingine, huyu Dodoma Jiji amekuja kwenye mji wa watu, maana mimi nilikuwa mwenyeji, yeye alikuwa mgeni. Sasa mimi najua leo ni mkesha na kesho ni sikukuu. Nikajua mgeni huyu anapokuja kwangu labda atanileta labda mchele, atanileta labda hata mahindi. Kesho mimi pilau. Mwisho wa siku mgeni huyu amekuja kugonga kwangu mlango na mfungua mlango. Nikajua amekuja na zawadi kutoka Dodoma. Nakuja kuangalia na anakuja na lambo. Naangalia kwenye lambo na kutia mazabibu. Yaani mimi nitakulaje mimi sikukuu mazabibu? Amekuja kuleta kwa nimemkatalia mazabibu yake, kwa amerudi nayo. Kwa mimi mwaka mpya huu siwezi kula zabibu, nataka nile pilau. Na ndio maana nimemfumua. Bora angekuja na zawadi ya mchele kidogo ningemwona, lakini sababu zabibu nimemkatalia, na ndio maana nimemkanda goli 4. Unaona bana? Kwa ndugu yangu, kwanza sasa hivi naombeni muende mkabishe pale TFF kwamba wale mabwana wameshindikanika, kwa mwageni kombe lao, hawana mpinzani. Tunafunga mwaka kwa elimu ya juu form 4. Ndugu yangu, kwa nini sijimwambafai ndugu yangu eh?
Mzee wa Utopolo, pengine ni mchezaji gani ama wachezaji gani ambao leo wamekufanya mwaka wako uishe vizuri?
Unajua kwanza napiga huku na huku. Yaani wale Dodoma Jiji kwanza itakuwa mshukuru golikipa wao. Maana katika watu ambao mimi na wasiwasi hata mna alivyoingia kwenye gari kuna vidole kama vitatu vimeteguka. Maana zile one missile zilizokuwa zinapigwa zilizokuwa nazipangua, mimi na wasiwasi kuna vidole kama vinne vitakuwa vimevunjika. Alafu kitu kingine kwa mishuti iliyopigwa na Saido na kina Faisali, yaani wameonyesha kwamba mwaka huu ni kufumua tu na kuonyesha kwamba hii ni goli nne hii ya squad. Yaani ilikuwa inatakiwa impige yule Simbilisi ile tarehe 11, lakini Simbilisi yule mjanja mjanja nilitembea na kikapu akachoropoka kwenye yale matundu. Kwa hiyo sasa hizi squad nampelekea, nazivusha sasa, napeleka Zanzibar. Kwa burudani hii na shangwe hizi zinaelekea Zanzibar. Namtaka Simbilisi kwa hamu.
One misery kama hizi nne hizi lazima nende mkamkande Zanzibar kule, kwa sababu Simbilisi mjanja mjanja huwaga anakwenda mpaka dakika 90 anategemea kutaka makuti, huwaga anaufumua kutaka makuti. Mwisho wa siku waandishi wa habari mnajazana bandarini pale, mnasubiria Simbilisi mumuulize inakuwaje umegongwa na wananchi. Simbilisi mjanja mjanja kishachungulia kishaona waandishi wa habari mmejaa pale bandarini, waga anachukua mangalao hela kufuata upepo anakimbiliaga kule Bagamoyo. Sasa nawashauri safari hii, mkiona Simbilisi tumemgonga kule Zanzibar, tafadhalini nendeni mkajitege Bagamoyo, mumuulize umekuja kwa usafiri gani? Na mimi nakwambia ndugu yangu, safari hii tukimkanda tena kule Zanzibar, akijaribu kupanda yale mangalawa, ngalawa siku zote hufuata upepo, baba atajikuta yuko siku moja Mombasa Kenya, yule pale Simbilisi. Kwa hiyo tunafunga kwa namna hii. Fiston Mayele bwana Faiza, piga kelele! Shangwe hizi tunazipeleka kwa Wapemba Zanzibari, na sisi tunajiangalia kama tuko vizuri. Burudani hizi tunazipeleka mpaka kule kule sasa, tunakwenda kumweleka, tunarudi na kombe la uhakika kabisa, yule kombe ambalo la Zanzibar. Kwanza tunaenda kutetea ule ubingwa kwa sababu kombe lipo kwetu sisi vidume. Kwa hiyo tunaenda kulitetea. Kwa hiyo huyu Simbilisi kule hata chake atakwenda mzururaji kama mwaka jana. Kwa hiyo tunaenda kulibakiza lile kombe letu. Baada ya hapo tunakuja sasa tunakutana kwenye kombe hili lililopotea lipo porini, kulirudisha kwenye timu ya wananchi kwenye nyumba ya malumalu kule lipo kwenye vumbi, ndugu yangu. Ndugu yangu.
Maana kwa wananchi ndio kwenye marumaru.
Sasa wewe unaona ndugu yangu, wewe unaona kuna vigoli vya kubebwa. Ukiangalia hata jengo letu na jengo lao, unaona kabisa wao na mamilango mpaka tangia madirisha ya mwaka 47 ukigonga hodi na ndondoka vumbi. Lakini ukija kwenye klabu ya Yanga unakutana na vioo tu aluminium ndugu yangu. Yaani mtu anajichana nywele na mnaona angalia kwenye kioo. Kwa sisi nyumba yenye marumaru, nyumba yenye rangi, kule kwao jumba la udongo, chini vumbi. Hata ukiingia unaingia na viatu, uvui viatu mlangoni ndugu yangu. Hii Yanga ndugu yangu. Kwanza katika usajili ambao GSM hajawahi kukosea misimu yote, hata ili kombe lilopotea misimu yote minne, GSM hajawahi kukosea. Na ndio maana hata Makambo walipokuwa wanasema jamani Makambo akarudi aeleweke, alikuja kaondoka na mpira hapa. TFF akamwambia bwana mdogo, usichukue tena mpira utatufilisi. GSM anavyosajili watu ndugu yangu hajawahi kukosea, na ndio maana ukiangalia hata jezi akitoa kitu kinakuwa quality. Yaani hata ukienda kwenye benki kule unapewa mkopo pasipo na masharti. Yaani unauliza kuhusu kusajili ndugu yangu. Yaani huyu hata huyu golikipa Dodoma Jiji alikuwa anataka atafuta sifa, anataka uje huku Yanga, lakini huku tayari watu washaenea kwamba labda asubirie dirisha kubwa baada ya ligi kuu hii kuisha ndugu yangu. Kwa hiyo GSM ndugu yangu, big up kwao ndugu yangu.